Mkutano Mkuu Taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Sango Kasela Gungu ametoa msaada wa madawati 50 kwa ajili ya shule za msingi zilizopo kata ya Ikoma na madawati 60 kata ya Kirogo wilaya ya Rorya mkoa wa Mara. Akikabidhi madawati hayo Aprili 2 mwaka 2024 katika shule ya msingi ya Kogaja, mjumbe huyo wa mkutano mkuu ametoa mgawanyo wa madawati hayo ambapo madawati 17 ni ya shule ya msingi Kogaja, madawati 17 shule ya msingi Nyamasanda na madawati 16 shule ya msingi Bugure.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia wazi kabisa kwamba maendeleo yataletwa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Mimi ni mmoja wa mdau, ni mmoja wa mwanarorya, nimeguswa na hili na nikiamini kwamba Rorya itajengwa na wanarorya. Hakuna mtu wa nje ambaye anaweza akajenga Rorya tofauti na sisi. Na naomba ndugu zangu wengine wakazi wa Rorya ambao wako nje, wakiona tunafanya hivi nao watuweze kutuunga mkono. Naamini kama leo tumekuja vijana 10, kila mtu kaleta madawati angalau 50 50 50 50. Nafikiri tatizo la madawati tungepunguza kwa idadi kubwa sana.
Viongozi wa serikali ya vijiji, kata na wananchi wamemshukuru Sango Kasela kwa msaada wa madawati.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni wetu Sango kwa kutujali, kutuletea madawati. Kwa kweli tulikuwa na mapungufu katika shule yetu ya msingi Kogaja, mapungufu makubwa ya madawati. Nashukuru sana, namuombea Mwenyezi Mungu amtie nguvu na amjalie. Asante.
Nimeshukuru kwa tukio la leo kwa kupokea madawati katika shule ya msingi Bugire kupitia kwa mjumbe wetu mkutano mkuu taifa ndugu yetu Sango. Tunamshukuru sana, Mungu aendelee kumbariki. Lakini pia tunazidi kumwombea, maana changamoto hizo nyingi sana kuhusu kuhusiana na madawati ya shule zetu. Tunahitaji kuwa na madawati mengi zaidi ya hizi. Tunamuomba Mungu azidi kumpa nguvu, aendelee kutukumbuka ili wanafunzi wetu wasome kwa kukaa kwenye madawati bora ili wapate elimu bora pia. Mungu ambariki sana.
Kwa kweli tunakushukuru sana, tunakukaribisha sana kwa ajili ya kujali watoto wetu ili wasiweze kukaa chini. Tunasema uzidi kuwa na moyo huo, kwa maana wanaikoma wanakupenda kwa ajili ya kuwajali watoto wao. Tunasema Mungu akuzidishie. Madamu walionacho ni wengi, lakini watoaji ni wachache.
Nashukuru sana kwa mtoto wetu Sango aliyetujali kwa madawati. Tunampa pongezi moja kubwa sana. Tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi jamani. Tuipende na amani na tufanye mshikamano, tufanye kazi inavyotakiwa jamani. Namshukuru sana Sango kwa ujio wake aliyokuja hapa. Tulipata taarifa yake jana, akaja, tukashukuru sana kwa kutuletea madawati, watoto wetu hawatakaa chini. Mungu azidi kumwongezea mara 100.
Kaimu afisa elimu kata ya Ikoma ambaye pia ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bugure, Jackson Nyangubo, ameshukuru kwa msaada wa madawati huku akieleza changamoto ya ukosefu wa vyoo, hali inayopelekea matundu matano kutumiwa na wanafunzi 1108.
Kwa niaba ya idara ya elimu sekondari na primary, nipende kutoa shukurani kwa Mr. Sango kwa namna ambavyo ameona hitaji kubwa la swala la elimu. Ni kweli ndani ya kata yetu tuna upungufu wa madawati. Kwa hiyo kwa niaba ya elimu kata ya Ikoma nachukua nafasi hii kumshukuru sana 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 kwa kupokea hayo madawati 50, na nakubaliana na mgawanyo ulivyotoka ndani ya kata yetu. Niseme kwa niaba ya idara ya elimu kuna shida kubwa sana habari ya vyoo vya wanafunzi. Miongoni mwa shule 5, shule 2 zina notice za vyoo. Ni hatari sana kwamba sisi tunafungiwa vyoo hivi, tunafungiwa shule kwa sababu ya vyoo. Upande wa shule ya msingi Bugire tuna matundu 5 ambapo kuna wanafunzi 1145. Matundu 5 yametitia tukayafunga, lakini pia tulipewa notice ya siku 60 na zimeisha.
Safari ya Sango katika utoaji wa madawati haikuishia hapo, akaifunga safari hadi nyumbani kwao kata ya Kirogo na kutoa madawati 60 kwa ajili ya shule za msingi zilizopo katika kata hiyo. Afisa elimu kata ya Kirogo Justin Masau ameshukuru msaada huo wa madawati.
Nashukuru kwamba tumepokea madawati zikiwa dawati 43 zilizokuwa 45 zilizokuwa zimebebwa na bajaji 3, na tukaahidiwa kwamba kuna bajaji nyingine bado itakuja kwa ajili ya kukamilisha ile takwimu za dawati 60 kama ulivyokuwa umeahidi. Basi mimi nisema asante.
Diwani wa kata ya Kirogo Nyaswede Justin ameshukuru kwa msaada wa madawati.
Kirogo mpo? Ndugu.
Sera Sango, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, karibu Kirogo. Kata Kirogo ni moja za kata ambazo walikupa kura nyingi kwenye kuwakilisha katika nafasi ya mjumbe mkutano mkuu taifa. Sana namna ambavyo umerudi kwa ajili ya kutoa shukrani tena kwa kwanza kata Kirogo kikazi, lakini ukiwa unafika kwa kupa heshima kwa upande wa madawati pia tunashukuru sana.
Mjumbe huyo wa mkutano mkuu amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya.
Kwanza namshukuru rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuweza kujenga madarasa nchi nzima. Amefanya kazi kubwa sana, lakini pamoja na kazi ambayo Mama Samia ameifanya, tumeona baadhi ya maeneo kuna changamoto ya madawati. Na hii kazi ni kwa sasa ambayo unayoona tunafanya ni angalau kuweza kupunguza upungufu wa madawati ambao upo. Kwa hiyo hili zoezi la kugawa madawati hadi sasa tumeshagawa madawati takriban madawati kwenye 500 na tunaendelea na zoezi kugawa madawati. Kwa hiyo hizo zote tunafanya kumuunga mkono mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan na kuunga utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 na kuunga mkono mipango ya serikali ya miaka 5 ya kuweza kuboresha sekta ya elimu nchini.
Dina Maningo, Dima TV, Rorya.